Abraham kama nilivyosema, alipoitwa yeye alitii ule wito na akafanya kile ambacho Bwana alivyomwambia. Sasa tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tutaona jinsi gani Ibrahimu alivyoitwa. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne mpaka ule wa 4. Ukitaka kuendelea vizuri utasoma, kama unasomaga sura nzima sawa, lakini tutasoma leo hiyo mistari minne. Hizi ni habari za Stefano ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu katika kanisa la Yerusalemu, aliyekuwa anapigwa mawe, aliyepigwa mawe, lakini kabla hajapigwa mawe alikuwa ameshitakiwa mbele ya kuhani mkuu. Na akiwa ameshtakiwa mbele ya kuhani mkuu, maneno mengi sana. Mstari ule wa kwanza, kuhani mkuu anamuuliza Stefano, akamwambia, kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo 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 ambayo yamesemwa hapo yako hapa juu ndivyo yalivyo? Sasa naye akasema ndiyo. Stefano akaanza kujitetea mbele za watu. Mstari wa pili anasema, mstari ule wa pili, naye akasema, ndugu zangu, baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim alipokuwa katika Mesopotamia kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka wewe katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka Harani, ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa babaye, Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kinaonyesha Ibrahimu aliitwa mara moja. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume vizuri inakuonyesha Ibrahimu hakuitwa mara moja. Aliitwa na Mungu alipokuwa Mesopotamia, Uru wa Kaldayo. Akaambiwa toka, wito ni wa Ibrahimu, toka wewe. Ibrahimu akawashirikisha watu wengine kama kile kile alichokuja kufanya Yusufu baadaye. Nimeota, nimeona, nimeona. Akamwambia Tera. Tera aliposikia habari zile, na wakati Ibrahimu anapata maono haya, baba yake Tera na babu yake Tera walikuwa wamekwisha kufa. Ina maana akina Naori wamekwisha kufa, akina Serugi wamekwisha kufa, ambaye ndio wakuu waliozaliwa kabla ya Tera. Sasa ukiwa wewe kama umewahi kulea watu wakubwa, wakiona mtu amekufa, mimi wakati tunaishi na bibi yangu, marehemu bibi yangu, alikuwa anasema akisikia fulani amekufa, anaanza kulia naye, huyu amekufa, basi inawezekana mimi ndio kesho naondoka hivyo. Na maana wazee wanaamini kwamba wao wataondoka kabla ya watoto. Unashangaa mtoto wa fulani ameondoka, yeye bado anabakia. Mtoto wa kule, kijana fulani kaondoka, yeye bado anabakia. Lakini huyu mzee Tera aliposikia na alipogundua kwamba Naori amekufa, Serugi amekufa, akasema sasa anayefuata hapa ni mimi. Mtoto anakuja kumwambia nimeitwa na Mungu. Kwa hiyo Tera akamchukua Abraham. Ona jinsi picha inabadilika hapo hapo. Tera akamchukua Abrahamu, akamchukua na Lutu, akaondoka nao wote. Wanatoka Uru wa Kaldayo wakaja wakakaa Harani. Kumbuka wito ni wa Ibrahimu peke yake, ndio ameambiwa na Mungu atoke yeye. Alivyotoka na Tera na Lutu, wamefika Harani wakaweka kambi. Mungu kama vile amuona, anasema huyu jamaa hajanielewa. Wakiwa Harani tena, Mungu akamwita Abrahamu. Ndipo Abrahamu akatoka Harani akaenda mpaka akafika Kanani. Lakini pia Abrahamu alipokwenda Kanani ameondoka na Lutu. Mungu bado anamshangaa Abrahamu. Sasa tutakuwa tunayaona haya mambo. Kwa Abrahamu, kwa fafanuzi nzuri, aliitwa akiwa Uru wa Kaldayo, akaondoka na baba yake, akaitwa tena akiwa Harani, akamwacha baba, ila aliondoka pia na yule Lutu. Sasa katika somo hili tutakuwa tunaangalia mambo matano yaliyomo katika wito wa Ibrahimu. Mambo matano. Na nitajitahidi kukimbia kabisa ili kwamba tuyaseme haya mambo matano yote leo.
Ni mambo matano, nitakimbia sana, na bahati nzuri ni yale ambayo unayajua, hata kama nisiposoma andiko lake, nikilisema utakuwa unaliona kwenye maandiko. Jambo la kwanza, Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba atoke yeye katika nchi ambayo Ibrahimu alikuwa anaishi, ndio hiyo inaitwa Uru wa Wakaldayo. Ndiyo maeneo ambayo ameyazoea, ameishi hapo. Wale ambao umehama kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, unaweza ukapata uelewa hata kidogo kwamba mtu akija tu akakwambia bwana, sasa tuhamie mkoa fulani, inavyokuaga inatatiza kichwa cha mtu. Nimezoeana na hawa watu, nimekwisha kujiwekea mizizi hapa, nimejulikana hapa, nikiwa na shida ninaweza kuingia haraka kwa fulani na akanitatulia. Leo ghafla tu ninaambiwa nitoke niende sehemu nyingine. Huwa ni ngumu mno. Kule kwetu wao wanasema ndio maisha yanaitwa ya elungubalo, yani maisha magumu ya hatari sana. Ni kama umetolewa sehemu unaenda, na hapo ukifika una mtu ambaye eti ni mjomba au shangazi akisema mtoto wa kaka umefika, njoo ule chakula, humpati huyo. Sasa Ibrahimu, Mungu anamuita atoke mahali ambapo ni pa asili yake, mahali ambapo ndio nyumbani kwao, sehemu ambayo mizizi yake imeshuka chini sana. Mizizi ya Ibrahimu imeshuka chini sana hapo. Sasa Mungu anamwambia ng'oa mizizi, kaanze kupanda upya, umwagilizie hiyo mizizi tena ishuke sehemu nyingine. Kilikuwa ni kitu kigumu na kizito kwa Ibrahimu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu alimwambia aiache ile nchi. Na kwa nini Mungu anamwambia aache ile nchi? Kwa sababu nchi ya Uru wa Wakaldayo ni miji ya ibada za sanamu. Kama huyu mtu niliyemuita akiendelea kukaa kwenye mazingira haya, changamoto zitamkuta. Inabidi sasa ninapotaka kumfanya awe wa kwangu mimi, nimtenganishe na haya mazingira pia. Asikae kwenye mazingira. Unajua mazingira huwa yanasema, mwana wa Mungu. Mazingira yana jinsi yanavyohubiri. Mazingira yana jinsi yanavyoweza kumtengeneza mtu. Wa Dar es Salaam wanawaambiaga sisi watoka mikoani kwamba njoo mkoani tabia utazikuta huku. Si ndio mnavyotuambiaga nyinyi wa mjini? Dar es Salaam inakufundisha kuishi. Hii Dar es Salaam itakufundisha kuishi. Imewafundisha watu kusema uongo, imewafundisha watu kusema ukweli, imewafundisha watu kuwa wabaya, imewafundisha watu kuwa wema. Dar es Salaam hii, mimi sijui imekufundishaje, lakini imewafundisha watu kuishi hii Dar es Salaam. Kwa hiyo umekaa kwenye mazingira, kwa yale mazingira ya Uru wa Kaldayo yangekuwa yanaweza kuathiri maisha ya Ibrahim baada ya kuitwa. Kama asingeathirika leo, angeathirika kesho. Kama asingeathirika kesho kutwa, angeathirika hata mwezi ujao. Na hicho ndicho Mungu anasema, hapana, mtu wangu niliyemwita lazima atoke kwenye eneo hili aende aishi eneo lingine. Huko sasa tutaanza kusema mimi na yeye tutatengeneza mambo hatua kwa hatua. Na Mungu alichokuwa anataka kumfundisha Ibrahimu kwamba ninajua una nchi yako, lakini sasa nataka kukufanya kuwa raia wa nchi yangu, kwa ufalme wangu. Kama hii Uru wa Kaldayo na mfalme huyo, sio tena mfalme wako. Mfalme wako Ibrahimu ni mimi. Kama una nchi yako, hiyo sio nchi. Mimi ni nchi yangu, mimi nakupa nchi ambayo ukikaa kwa hiyo nchi ndio utakuwa salama, kwa sababu ni mahala ambapo mimi na wewe tutakuwa pamoja. Katika Waebrania 11 mstari wa 16 anasema kitu kinachofanana na hicho. Lakini jambo la pili, nimesema jambo la kwanza ni kutoka katika nchi. Jambo la pili anamwambia atoke katika nyumba ya baba yake. Hapa tutakuwa tunaona pia na utii wa Ibrahimu. Uona ugumu wa hili jambo lilivyo, lakini na uone jinsi anavyokuwa mtii sana Ibrahimu. Acha nchi. Akaondoka na baba yake. Amefika Harani. Mungu anamwambia toka katika nyumba ya baba yako. Toka katika jamaa zako. Pale Harani alikuwa na jamaa zake wengine, Lutu yupo, baba yake yupo na watu wengine wakamwambia toka katika hao. Unapaswa na hao nao uwaache ili uje sehemu ambayo mimi Mungu na wewe tu tutafanya. Ninachotaka kuambia mwana wa Mungu ni hivi, Mungu ni wa kwako, sio wa mke wako. Mungu ni wa kwako, sio wa mume wako. Mungu ni wa kwako, sio wa mtoto wako. Yule Mungu anaposema na wewe, anataka afanye na wewe binafsi.
Na wewe kama mtu wa Mungu inabidi umuelewe Mungu wako anaposema nawe binafsi. Binafsi. Huwa tunakutana na makosa mengi kama ambayo tutayaona aliyofanya Ibrahim. Mengi mno. Acha baba yako, acha jamaa zako, uondoke. Abrahamu akasema, ingoma ya kuacha tena nyumba huku kama nimeshaacha nchi, tumekuja hapa Harani. Mungu sasa hapa tuko na baba. Tena unakuja unaambia na baba naye nimwache hapa. Aya, yakinikuta huko. Alafu muone Abrahamu kipindi hichi hana katoto, hana mtoto. Alafu unaambiwa muache baba yako. Wewe unaondoka, unapaswa kuondoka wewe na mke tu. Huna shangazi, huna mjomba, huna wa kukupa pocket money, huna wa kukupa chochote. Alafu unaambiwa ondoka. Haya ni maisha ambayo unayasoma, unayasikia kama historia, lakini kama inakuja kwako ni ngumu mno. Hapa bado hatuishi kupiga simu kwa wazazi wetu wale wenye wazazi, hamwachi kupiga kila baba mama unaendeleaje? Sasa ndio Mungu akwambia kata mahusiano na baba yako kwa sababu ya hiki ama kile. Ni jambo gumu mno. Mungu alipokuwa anamwambia atoe katika nchi, swali la kujiuliza, na maana atoe katika nyumba ya babake, na maana mtu akiokoka atengwe na baba yake? Hapana, Mungu hataki kufundisha utengwe na baba yako. Na hasa kama pia ni mzazi asiyeamini, muonyeshe kwamba umeokoka, lakini kuna vitu ambavyo wewe na baba yako hamtapatana hata kidogo. Na hivyo hampaswi kushirikiana na yeye. Hivyo hampaswi kushirikiana na yeye. Ndivyo vitu ambavyo Mungu alivitaka vitokee kwa mtumishi wake Ibrahim, kwamba hivi vya Tera hivi na wewe hatuendani. Huyu ni mwabudu miungu, huyu ni mwabudu sanamu, wewe nimekwisha kutoka kwenye hizo ibada. Kwa hiyo ninakutaka nikulete sehemu ambapo mimi na wewe tutafanya vya kwetu na Tera abakie na vya kwake. Sasa haya ndiyo makosa ambayo Abrahamu aliyafanya. Kosa la kwanza ndio kile tumekisema kwamba alipoondoka aliondoka na Tera. Hilo ni kosa moja alilolifanya. Hakukubali kumwacha Tera. Jina Tera katika lugha ya Kiebrania maana yake kuchelewesha. Jina Tera katika lugha ya Kiebrania maana yake kuchelewesha. Kwa hiyo kama tunaenda Mbezi nikiwa nimeambatana na mcheleweshaji, kama nilikusudia kufika Mbezi saa 2 usiku, nitafika Mbezi baada ya miezi 3. Na hapo sitamlaumu mtu yeyote. Ninapaswa nijilaumu mimi niliyekokotana na ucheleweshaji nikauweka kwenye msafara wangu. Ninaeleweka vizuri? Safari ya hapa na Mbezi ni ya masaa 12 labda, au mwezi mmoja labda. Haya, nimeanza safari, nimeondoka na ucheleweshaji. Naomba mnisamee niseme haka mfano kadogo, lakini msinichukie, msije kunipiga mawe mkashindwa kusema amina. Wale waliooa baadhi yao wanaweza wakanielewa hiki ninachokisema. Mama, tunaondoka ibadani saa 2. Mnatoka saa ngapi hapo? Saa 2:30, saa 3. Kwa sababu mama akianza, hata kama akioga kabla yako, yaani wewe uingie bafuni baada ya kuwa ametoka, bado mtasuguana kwenye kuondoka. Safari sisemi kwamba nyinyi ni ucheleweshaji, msinitafsiri, sijasema nyinyi ni ucheleweshaji. Naonyesha mfumo huu wa maisha unavyokuwa. Akina mama, salama jamani. Nyie sio ucheleweshaji, ninachukua tu mfano. Jamani, mna amani na mimi kina mama? Naona kama mnataka kunipiga mawe. Amani kidogo. Kwa hiyo subiri mara na mbona nani amechukua hichi nani yangu niliacha hapa? Mara ingie, wewe mama, mbona muda umeisha bwana, mimi nitakuacha. Hivi ndivyo alivyoumbwa. Sasa Tera alikuwa ucheleweshaji kwa Ibrahim, kwamba Abrahamu hataweza kuwahi kulifikia kusudi mpaka pale ameachana na Tera. Nini ninachotaka ukisema hapa kwamba kama wewe umeitwa, umeitwa na Mungu kwa kusudi, na Mungu anasema anayekupeleka katika msafara wako, ukiwa umembeba Tera, utachelewa sana kuifikia hatima yako. Kama bado Tera hajafa kwenye maisha yako, Utachelewa sana kuifikia hatima yako. Tera anaweza kuwa kweli familia, Tera anaweza kuwa kweli rafiki, Tera anaweza kuwa kweli akili yako, Tera anaweza kuwa hata mfumo wako wa maisha. Kwamba Mungu anakusemesha vitu lakini unaanza zile tabia, unajua inawezekana kama Mungu amesema nifanye asubuhi, kwani nikifanya mchana si Mungu anaelewa tu. Utachelewa kuifikia hatima kwa sababu hufanyi vya Mungu kama vile Mungu anavyokusudia ufanye. Utachelewa. Anataka usafiri naye miezi 6, utajikuta safari imekuwa ya miaka 4, na hapo simlaumu Mungu. Kwa sababu aliyembeba Tera kwenye msafara huo ni wewe. Inalazimika huyu Tera aachwe, na Tera sio wa kuacha, Tera ni wakufa. Utaliona hilo neno hapo mbele. Tera ni wakufa, sio kumwacha, kufa, afe ili uondoke. Roho yoyote ya kucheleweshwa sio ya kuiacha, ni roho ya kuua katika maisha ya mtu. Wewe unafanya biashara, wewe ni mfanyakazi, wewe una huduma, wewe una kitu chochote ambacho Mungu amekupatia. Bwana anataka ukimbie kwa spidi ili utoke utukufu kwenda utukufu. Lakini unapombeba Tera kama tabia, unapombeba Tera kama mazingira, unapombeba Tera kama kitu chochote kwenye msafara huo, utachelewa kuifikia hatima. Mwisho wa siku utazunguka, utazunguka, alafu unataka usubiri uje uambiwe na Mungu tena ulivyozunguka katika milima huu vinatosha. Acha huo upuuzi. Upaswi kabisa kuambatana na Tera. Ibrahimu alichelewa kufika Kanaani kwa sababu aliondoka na Tera. Kanaani ni ya Ibrahimu, Kanaani ni ya Ibrahimu na sio ya Tera. Tera hawezi kwenda kwenye mambo ya kimungu kwa sababu huyu hana imani ya Mungu, huyu hajamwamini Mungu na hawezi kupatana na Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu anataka acha Tera abakie pale, wewe ondoka mwenyewe ili mimi nikukimbize kwa spidi ambazo ninazijua mimi. Yesu asifiwe sana. Ngoja niseme kitu kimoja sasa, nafafanua jinsi Tera alivyokufa. Naomba tusome vitabu hivi vitatu na tutafanya kidogo mahesabu ili tufafanue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya ile ya 7 na mstari ule wa 4. Ndipo akatoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Akatoka huko baada ya kufa babaye, Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayoikaa hata sasa. Sasa kuna vitu ambavyo ukisoma mstari ukaenda kuvisoma na hivyo pia vitakupa kuchanganyikiwa kidogo. Sasa nitamani tutumie hata dakika 2-3 tuondoke kuchanganyikiwa, ili baadaye ukikutana na kitu hicho umsaidie mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa 4, Biblia inasema hivi: Abrahamu akatoka akaenda Kanaani, Lutu naye akaenda naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka mingapi? 70 na ngapi? 75. Anza kushika, tunataka kufanya mahesabu ya 1 jumlisha 1. Twende taratibu, alafu tutaelewa nini ambacho Mungu alikuwa anataka kutufundisha. Ibrahimu ametoka baada ya baba yake Tera, si ndio Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba ilikuwa baada ya Tera kufa. Kwa hiyo Tera alipokufa Ibrahimu alikuwa na miaka mingapi? 75. Ndio, si ndio hivyo? Haya, naomba unisomee Mwanzo sura ya 11 mstari wa 30 wa 26. Mwanzo 11:26.
Alimzaa Abraham na Nahori na Harani.
Na Harani. Naomba urudie mama yangu.
Tera alipokuwa na umri wa miaka 70 alimzaa Abraham na Nahori na Harani.
Jamani, tumesema Abrahamu alitoka baba yake baada ya kufa, Abrahamu alikuwa na miaka mingapi? 75. Kwa hiyo gap lililoko kati ya Abrahamu na baba yake ni miaka mingapi? 70, si ndio? Akiwa na 70 amemzaa mtoto. Mtoto ameishi mpaka miaka 75 ameondoka. Si ndio Biblia inavyoonyesha? Wapendwa, tuko pamoja, mimi sitaki uanze kuchanganyikiwa. Hujaelewa, asante Janet. Baba akiwa na miaka 70 amemzaa mtoto. Mimi hivi na miaka 70, Nimemzaa mtoto wangu anaitwa Abrahamu. Huyu mtoto wangu naye siku anaachana na mimi amekuwa na 75. Si ndio Biblia inavyoonyesha? Mimi baba nitakuwa na miaka mingapi? 145. Nisomee Mwanzo 11:32.
32 nasema Tera alifariki huko Harani akiwa na umri wa miaka 205.
Nani muongo sasa? Tunasoma ni Biblia. Mimi hakuna kitu kisichokuwa kwenye Biblia. Akiwa na miaka 70 amemzaa Abrahamu. Abrahamu ametoka kwa baba yake akiwa na miaka 75. Ingepaswa Tera awe na miaka mingapi? 145. Anakufaje tena akiwa na miaka 205? Ndio tunapaswa kumuuliza Musa atuambie nini alichokiweka hapo. Ndio alimzaa Ibrahimu. Yaani baada ya Ibrahimu alivyozaliwa baba yake akiwa na miaka 70, waliendelea kuishi. Wakaendelea kuishi mpaka Abrahamu akaeneza miaka 70 na hiyo ndio akajitoa kwa baba. Na kwa mujibu wa Matendo ya Mitume unasema Abrahamu alitoka baada ya baba yake kufa. Au hujaelewa hivi? Soma Matendo ya Mitume mstari wa 4.
Mstari wa 4 hii 11.
Matendo ya Mitume 7:4. Hii ndio faida ya kuja kanisani. Roho Mtakatifu huwa anatufundisha hivi hivi.
7:4 inasema kwa hivyo Abraham
Kwa hivyo. Naomba usikilize sana ninavyosoma.
alihama nchi ya Kaldayo akaenda kukaa Harani baada ya kifo cha baba yake. Mungu alimtoa tena Harani akaja kukaa katika nchi mnayokaa sasa.
Ina maana baada ya kifo cha baba yake Mungu alimtoa wapi? Harani, ndio akampeleka Kanaani. Abrahamu alivyotoka kwa mujibu wa Musa kitabu cha Mwanzo, umesoma alikuwa na miaka 75. Na Musa anatuambia kwenye Mwanzo 11 baba yake alikufa akiwa na miaka 200 na kitu. Unanielewa vizuri Janet? Sasa naomba utanielewa. Naomba tuende taratibu, usichanganyikiwe, naomba tu utulie. Wala usipate pressure yoyote. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako, na ndio yeye ndio ameandika Biblia hii na anajua namna ya kuwasaidia watu wake ili waelewe. Kumbuka tunachojadili bado ni kuachana na Tera ambaye yeye ni ucheleweshaji kwenye hatima yako. Sawa? Katika lugha hii ya Kiswahili itakupa utata mno. Ukisoma hivi itakupa utata sana. Na ukitaka kuamini, kutana na wapendwa wenzio, wewe utakuwa umejua hii siri. Kutana na watu wengine wa challenge hapo tu, watasumbuka sana. Iko hivi. Hii Biblia ya Agano la Kale imeandikwa kwa Kiebrania. Biblia ya Agano Jipya imeandikwa kwa Kiyunani. Hizi lugha za Kiyunani na Kiebrania zina maneno, wakati mwingine neno moja la Kiswahili kwao wana maneno mawili. Kama sisi Waswahili tuna Waingereza wana maneno mawili kwa mto. Kwa kusema mto, Waingereza, ninaposema tu mto, Waingereza wana maneno mawili. Wana river na wana pilo, si ndio? Waswahili tuna neno moja, mto, sio? Ama labda mbona mnaniangalia? Mimi sijui Kiingereza, nifundisheni nyinyi Waingereza. Waswahili tuna neno moja, pilo tunahitaji Kiswahili, river tunahitaji Kiswahili. Kwa hiyo sisi tuna neno moja. Ila ukienda kwa Waingereza wanakuambia huu mto wa maji unaitwa hivi na mto wa kuchegamia unaitwa hivi. Ndivyo walivyo na Wayunani kwenye maneno haya ambayo anatutatiza hapa. Kuna kifo cha kufa, yani kufa kabisa, mtu amekufa, amezikwa. Na kuna kifo ambacho sio cha mtu kufa. Mfano, katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari kama 31, Paulo anasema kwamba kila siku mimi ninakufa, kila siku Paulo alikuwa anakufa, kila siku Paulo alikufa, kila siku Paulo alikufa. Sasa alikuwa anazikwa, anafufuka, anazikwa, anafufuka, anazikwa, anafufuka. No. Kuna neno ambalo Paulo analitumia, Waswahili watakuja watumie neno moja tu, ni kifo. Lakini neno hilo hilo ambalo Waswahili wanalisema kifo, kwa wale wa Yunani litakuwa limeashiria kitu kingine ambacho sio kifo cha kawaida.
Kifo kinachosemwa katika Matendo ya Mitume cha Tera na baba, cha mzee Tera sio kifo cha kuzika. Tera alikuwa hajafa wakati Abrahamu anatoka anaenda Harani. Tera alikuwa bado anaishi. Neno linalotumika katika lugha ya Kiyunani ni neno linaloitwa ilikuwa wapi ile neno? Apothnesko. Ili neno apothnesko Waswahili tunalitumia katika mazingira ambayo sio ya kawaida, lakini ndio ukweli wake. Ni neno la kufa kwa kuharibu ama kuvunjwa mahusiano kati ya mtu ama na mtu. Mfano, wanandoa wawili walioana na baadaye wakaachana. Waswahili tunasemaga ndoa ya fulani na fulani imekufa. Tumemzika nani? Naomba sijui kama naeleweka hivi naanza kufafanua hiki kitu. Wapendwa, mnanielewa? Kuna kifo cha kufa kabisa, kufa mwili na mtu anazikwa, na kuna kifo cha kuua mahusiano. Tera wakati Ibrahimu anaondoka, Tera alikuwa na miaka 145 sahihi, lakini alikuwa hajafa mwili. Alikuja kufa baadaye, baada ya mwanae kuwa amekwisha ondoka miaka mingine zaidi ya 50 nyuma, ndio akafa kifo cha mwili. Na neno linalotumika kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari wa 4 na mstari wa 15, kifo cha Tera, neno linalotumika pale ni tofauti na kifo cha Yakobo kwenye Kiyunani. Ni maneno mawili tofauti. Kwa hiyo neno aposnesko ni neno la kuua kwa kuvunja mahusiano kati ya huyu na huyu. Abrahamu baba yake Tera, yani kilichohesabiwa ni kwamba kati ya Abrahamu na Tera kulikuweko na mpaka. Abrahamu anasema sasa nimesikia sauti ya kuitwa na yule aliyeniita ameniambia nikuache wewe, sihitaji tena kuhusiana na wewe hata kama ni baba. Sasa ninaondoka, ninakwenda kwa aliyeniita baba, bakia kule, na mimi naondoka huku, nimekuwa wa huku. Maana yake iko hivi, hata wewe ulivyoitwa kuna vitu ambavyo unalazimika kuvunja mahusiano navyo kabisa. Uvunje mahusiano na hivyo vitu kabisa, uwe umeaposnesco kwa vitu hivyo, sio uondoke navyo. Kwa hiyo ni kweli Tera alikufa na miaka 200 na kitu hiyo uliyosoma, lakini siku Abrahamu anaondoka Tera alikuwa na 145. Uhusiano ukavunjika. Ndoa ya fulani ilivyokufa, yule mama fulani alikuwa na miaka 40 na watoto wawili, lakini baadaye aliendelea kuishi, akaenda kuolewa kwingine, akazaa watoto wengine akiwa na miaka 48. Naeleweka hichi Kiswahili eh?
Nataka nijaribu kurahisisha kwamba Abraham aliondoka kwa baba yake,
145.
145, Na huku tunaonyesha alikufa akiwa na 205, kumaanisha kwamba kifo ambacho kimezungumziwa pengine hapa Abraham alivyoondoka ni kwamba baada ya mahusiano yao kufa.
Sawa. Ndio kifo kile cha kuvunja mahusiano.
Okay.
Aha.
Sawa.
Hicho ndio ina maana hakukuwa mwingiliano wowote tena kati ya Abrahamu na Tera.
Okay.
Hawaingiliani kwa chochote tena. Na ndo apothnesko hiyo.
Hicho ndio kifo kinachozungumziwa hapa.
Kwa hiyo ndicho apothnesko ndicho kinachozungumza.
Okay.
Lakini baada ya Abrahamu kuondoka, Tera alikula ugali, alioga, alivaa mpaka akafikia hiyo 205. 205 ndo akafa. Na Abrahamu hakuja kumzika kwa sababu alikuwa amevunja mahusiano kabisa, hakurudi tena huku Harani ambako alikuwa ametoka.
Nitaka kuelewa mimi kwamba alipotoka Uru ya Wakaldayo akaenda Harani. Harani si mtoto wake kule, na maana alienda kwa mtoto wake Harani.
Biblia haisemi wazi kwamba, haisemi kwamba pale Harani.
Haisemi. Alipotoka kule kwenda Harani akawa ameenda pamoja na baba yake, lakini aliondoka Uru ya Wakaldayo akiwa na miaka 75.
Yes, alikuja na baba yake kule. Ametoka Harani kwenda Kanaani. Sasa Ibrahimu ana 75. Abrahamu anapotoka Harani kwenda Kanaani ndio ameeneza miaka 75. Miaka mingapi aliyetoka akiwa Uru wa Wakaldayo kuja pale, Biblia haikusema hapo na tunaendelea kuitafuta.
Lakini katika hiyo kwangu bado natoa tafsiri siko kule.
Inasemaje hiyo?
Anasema so Abraham went as Lot as saw him and Lot and went with him. Abraham was 75 years. And when they set out from Haran,
Haran. Yes, ndicho hicho ambacho ninachokisema. Kwamba alipotoka Harani Abrahamu alikuwa ana miaka 75 na akaondoka na Lutu. Lakini kwenye umri wa miaka 75 ndio alikuwa anamzika baba yake kwa kuvunja mahusiano na baba yake. Kwa hiyo alichokifanya Abrahamu, alikuwa anaua mahusiano moja, anaondoka na mahusiano ya pili. Tunasema makosa katika kuitwa. Ukiwa umeambatana na ucheleweshaji, ukiwa umeambatana na roho ya kukuchelewesha. Unajua roho ya kukuchelewesha ndio ile ambayo inakufanya hata usifanye maamuzi wewe. Wazo fulani limekuja, idea fulani limekuja, ningefanya hiki, nimefanya hivi. Lakini ngoja kwanza. Unamuita rafiki yako, unajua da fulani, da hivi, mimi nifikiri hivi, lakini nimeona kwamba niache. Kwani pesa huna? Pesa ninayo. Flame pale ipo. Eneo la kufanyia biashara nimekuwa nimeona pale, lakini naona kwanza niache. Nitaangalia kwanza, nitajiuliza kwanza tena. Sasa Mungu kama
ndo anamwambia Mungu, anamwambia Abraham, ondoka katika nchi ya baba yako, nchi yako. Ondoka katika nchi yako, uache jamii yako ambayo ndio kifo kile sasa. Uache jamii yako na nyumba ya baba yako,
Hiyo nyumba hiyo.
uende hadi nchi nitakao kuonyesha.
Huko ndo kuitwa kule kwa pili sasa, akiwa Harani.
Ndio kutengana na baba sasa.
Atengane na baba, kwa sababu huwezi kunitumikia wakati bado unaambatana na huyu mcheleweshaji. Kwa vitu anavyovifanya Tera, kwa vitu anavyovifanya Lutu, kwa vitu vilivyo kwenye jamii yako, wewe hutaifikia kamwe kusudi langu.
Yeah.
Kama bado umeambatana na Tera kwenye maisha, bado tunamsema Tera wana wa Mungu. Kama bado umeambatana na Tera kwenye maisha yako, Mungu alikupangia kuwa mwimbaji wa kimataifa, ninakuambia, sio kwamba natabiri, hutakuwa mwimbaji wa kimataifa kama bado Tera unaye. Mungu amekupa biashara kubwa na umeambatana na Tera, hutofanyika kuwa mfanyabiashara mkubwa. Mungu ametaka kuwa mkubwa, wewe uwe mkubwa wa kampuni hapo kazini, umeambatana na Tera, roho ya ucheleweshaji, hautaweza kusurvive mpaka umekata mahusiano. Sahihi. Lakini kwa wale wanandoa unahitaji kuuliza Mungu sana, kwa sababu umekuwa ni mwanandoa. Kuna vitu, kuna ushauri tunatoa hapo. Twende kwa kitu cha pili, twende kitu cha pili. Kidogo nimeeleweka hapo. Wapendwa, nimeeleweka hapo. Unaweza ukafafanua hiyo mistari ya Mwanzo 26, Mwanzo 11 26, 32 na 12 4, unaweza ukaifafanua vizuri mwenyewe huko. Mungu akubariki ukafanya hivyo. Jambo lingine ambalo Abrahamu alikosea, amekwisha kuitwa na Mungu atoke Harani aende Kanaani, akaambatana na Lutu, wakaenda safari. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya kuitwa na kutengwa kwa Ibrahimu. Wapendwa, ninalisema hili kwa huruma, moyo wangu unavuja machozi. Mungu hana nia mbaya ya kukuita. Kama Mungu amekuita, amekuita kwa kusudi na ana nia nzuri. Yeye ndio anakujua, yeye ndio aliyekuumba. Amekutengenezea kitu fulani, maisha fulani anataka uyaishi. Kama bado umeambatana ambatana hivi vikando kando, Mungu atakuwa analia tu kwamba hujamuelewa, hujamuelewa, hujamuelewa. Kosa la pili Abrahamu alilofanya. Kumbuka Abrahamu anatakiwa ifikie kusudi la Mungu. Akaambatana na Lutu. Mwanzo, hiyo ndio pointi ya tatu sasa. Tumesema alitoka katika nchi, akatoka katika nyumba ya baba yake. Pointi ya tatu, Mungu anasema Lutu lazima atafute nchi yake. Abrahamu alipotoka Harani, sura ya 12, anakwenda Kanaani, na Lutu naye akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kuanzia hilo neno naposema hapo, Abrahamu asikii tena sauti ya Mungu.
Mungu hasemi tena na Ibrahimu. Na kwa nini Mungu hasemi na Ibrahimu? Kwa sababu bado Mungu ambaye alimuita Ibrahimu anamuona Abrahamu ameshikamanishwa na Lutu. Halo? Mungu akakaa kimya. Mwanzo 13 mstari wa 14. Kutoka Mwanzo 12. Hii ni historia ya miaka, sio historia ya siku moja. Hii hapa tunasoma miaka, hapa tunasoma miaka. Itakuwa imepita miezi, miaka miwili, mitatu, mwaka, lazima utakuwa umeingia hapo. Ndipo Biblia inasema mstari wa 14, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Ndio sauti ya Mungu inarudi kwa Abrahamu. Na Abrahamu alitenganaje na Lutu? Baada ya Abrahamu kuondoka na Lutu, zile huruma za kifamilia, zile huruma za ukoo, zile huruma za kusema kwamba huyu ndiye wa kwangu, Lutu katika fundisho letu anaonekana kwamba ni kifungo chochote cha kifamilia ambacho mtu anaweza akaambatana nacho na akaamua kutembea nacho. Na wengine wanatembea na vifungo hivyo kwa kujua. Kwa sababu Abrahamu alijua kwamba mimi ndio nimeitwa. Na anatembea na Lutu, amechagua mwenyewe atembee naye. Zile huruma tu, huruma tu. Anatembea na hicho kifungo. Siku moja mtu mmoja akawa amepigwa sana mishale. Na ile mishale ikawa inatoka kwenye familia. Sasa ilikuwa ni kazi nzito mno. Nzito, unajua kuna watu wanaipenda familia, wana mapenzi ya familia, nyinyi acheni. Kuna watu wanawapenda mama zao, wanawapenda ndugu zao, wanapenda kupenda kweli. Sasa Mungu akatokea akamwambia hali ilivyo ni mbaya. Huyu jamaa ili wewe salama unalazimika kufunga kwa siku kadhaa. Lakini majibu, ndio Mungu anasema majibu ya hicho utakachokifanya, yule lazima anaondoka duniani. Ndio usalama wako. Hivi ndio Mungu anasema. Sasa huyu mtu kwa kuwa anaipenda sana familia anasema siku mbili naweza kufunga, siku tatu naweza kufunga. Lakini si nitakuwa mimi ndo nimemuua fulani wetu. Matokeo yake aliishi na kifungo na mpaka alikufa na kifungo, hakuifikia hatima. Na yule mfungaji aliendelea kufunga. Aliendelea kufunga, aliendelea kufunga. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba ili mambo yawe mazuri anabidi aachane na Lutu. Sasa kwa kuwa Lutu hataki kuachana na Ibrahimu, Mungu akaruhusu mgogoro utokee kati ya wachungaji wa Ibrahimu na wachungaji wa Lutu. Wakaanza kupigana, wakaanza kuvurugana. Abrahamu ndo anakuja na Lutu, sasa tutagombana, mimi na wewe ni ndugu bana, tunagombania nini? Chagua nchi. Lutu alivyoinua macho akaona nchi iliyo bonde zuri, ndiko kuna rotuba kule, kuna, anasema hapana, kule ndo pazuri, naenda huko. Nchi alobakia Abrahamu haikuwa nzuri kama nchi aliyoenda Lutu. Kwa macho, naomba unielewe. Nchi ile alobakia Abrahamu haikuwa na ubora, haikuwa na uzao mzuri wa macho kama nchi aliyochagua Lutu. Siku Abrahamu Lutu ameondoka, ndipo sauti ya Bwana inamjia Abrahamu, anaanza kumwambia kwamba sasa inua macho yako ukatazame kutoka huko na upande huku wa kaskazini, na hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitawafanya kuwa kama mavumbi ya ardhi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao hautahesabika. Kwa Lutu akachagua kwenda kwenye nchi nzuri kwa macho yake, Abrahamu akabaki kwenye nchi mbaya. Habari njema ni kwamba alikoenda Lutu hakukuwa baraka za Mungu, alikobaki Ibrahimu ambaye amebaki na Mungu wake aliyemuita, ikawa nchi yenye baraka. Ndiyo maana iliitwa nchi yenye maziwa na asali. Ninachotaka kuambia mwana wa Mungu, haijalishi kuna mazingira gani kwenye hali unazozipitia au maisha yako, kama pale ulipo uko na Mungu, kaa hapo. Nakwambia hata kama ni nchi ya chumvi. Nikisema lugha nchi ya chumvi, si mnanielewa? Hata kama ni nchi ya chumvi ndio unaikalia, kama Mungu yuko na wewe kwenye nchi hiyo, ile chumvi inageuka kuwa sukari. Itazalisha, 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 na hutasikia njaa kwa sababu uko na Mungu. Lutu aliyeenda bila Mungu yalimkuta mabaya. Soma vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya 14 nadhani unaona mpaka Lutu wakaja akapigwa, wafalme Kedorlaoma wakamchukua wakanyang'anya kila kitu. Alisaidiwa na huyu aliyemwacha kwenye nchi ambayo anajua haina chochote.
Akiwa na watu 300, watu 300 walipigana na wafalme kama watano, watu 300. Hebu fikiria hiyo vita. Wale wazee, zilikuwa falme nyingi zimekutanika, nchi zinapigwa, nchi zaidi ya tatu zinapigwa na watu 300. Aliyekuwa anapigana vita hii ni Mungu mwenyewe. Mungu wa Ibrahimu ndiye alipigana vita hii kwa ajili ya kumkomboa ndugu yake Lutu. Kwa hiyo ninachotaka kuambia mwana wa Mungu ni kwamba uchaguzi mzuri kwenye maisha yako ni kukaa mahala ambapo Mungu anataka ukae naye. Narudia tena, uchaguzi mzuri ulio sahihi ni kukaa mahala ambapo Mungu anataka ukae naye. Uchaguzi mzuri ni kukaa kwenye madhabahu ambayo Mungu anakubali ukae naye hapo, na sie kudunduruka dunduruka kama mpira wa unachezwa Marekani na Kanada, wa Simba na Yanga, leo kwenye madhabahu hii, kesho kwenye madhabahu ile. Kaa mahali ambapo Mungu ametaka ukae naye hapo. Hiyo madhabahu italeta majibu, kwa sababu huyo Mungu atajibu kupitia madhabahu yake hiyo hiyo ambayo amekuweka hapo ufanye. Lakini tumeona makosa mawili. Anaondoka na baba, baadaye anaondoka na Lutu, lakini kote huku Mungu hajafanya chochote. Kosa la tatu, ndio mambo matano ambayo yapo kwenye kuitwa kwa Abrahamu. Kosa la tatu, la tatu, la nne sasa. La tatu ilikuwa nani? La nne, Mungu anamtokea tena Abrahamu. Haya tunayasoma, ndo tunasoma hivi tabia, hizi tabia tunazoziona kwa Abrahamu ndivyo tunavyoishi na sisi tulioitwa leo humu kanisa. Hivi ndivyo tunavyoishi hivi. Umeambatana na Tera, umeambatana na Lutu, umeambatana na nchi, hutaki kutoka kwenye nchi, bado unang'ang'ania mambo ya kinchi, ya asili ya dhambi, mambo ya huko huko duniani ulikotoka, umeyang'ang'ania tu. Jambo la nne, wakati Abrahamu sasa amekwisha kutengana na Lutu, sayansi ikasoma. Watu waliosoma sayansi wakaja, watu waliosoma jiografia wakaja, watu waliosoma biology wakaja. Najaribu kuweka maneno yangu hapa. Wakaongea ndani ya Sara. Sara akasema, kwa moja jumlisha moja, sasa hivi kwangu inasoma sifuri. Yaani kihesabu moja jumlisha moja, sasa mimi Sara ni sifuri. Abrahamu, Mungu alituahidi kupata mtoto. Mungu alisema, Mungu, wapendwa ninyi ambaye mnasikia sauti ya Mungu, wewe ambaye una sauti ya Mungu, kuwa makini, chunga sana neno ambalo Mungu anakuambia. Usikurupuke, usitie neno lako kwenye neno la Mungu. Usitie wazo lako kwenye kile ambacho Mungu amekusemesha ulipokuwa unaota. Acha. Yaani ukitia tu wazo lako unaharibu mfumo. Sara waliambiwa na Mungu kwamba watazaa. Si ndio Mungu aliwaambia? Kwenye Biblia Mungu alisema Abrahamu anazaa na mwanamke gani? Wala Mungu alimwambia tu nitakupa uzao. Aya, Sara sasa amekoma. Kwa hiyo akili ya Sara inamwambia kuna kuzaa. Ana makosa Sara akimwambia Abrahamu kwamba nenda kwa ajili. Sasa Mungu amesema, Mungu amesema. Huyu Mungu anayesema hazuiliwi na hapana za kimazingira unazozijua wewe. Mungu aliyesema hazuiliwi na mazingira katika jambo lolote. Anaweza akafanya hiki kikawa hichi, akageuza hichi kikawa udongo udongo. Anaweza akafanya udongo kuwa chuma. Inawezekana, hashindwi na jambo lolote. Sasa Sarai anamwambia mume wake kwamba bwana, ingia kwa kijakazi. Akaingia, hajacheza vizuri, mimba. Kasheshe ikaanza. Sara amekuwa duni kwa vurugu. Akafukuza binti akiwa na mimba, malaika akamwambia rudi huko huko, kamchezeshe huo mchezo ambao anautaka, kamchezeshe hivyo hivyo. Sasa alitaka singeli, kaichezeshe huko huko kwake. Hajiri akaletwa kwa Sara, amekaa akazaa. Kale katoto kamezaliwa kakakua, kakakua, kakakua. Wakati aka kanakuwa ka Ishmaeli, Sara na yeye kama Bwana alivyosema. Ndio maana nikasema Mungu anapokusemesha jambo, iwe kwenye mafunuo, iwe kwenye ndoto, iwe kwa namna yoyote, chonde chonde usiweki wazo lako kwenye neno la Mungu. Mungu akisema utakuwa tajiri, hata kama hujui kutafuta hela leo, tulia tu. Mungu atakupa huo utajiri. Ni neno la Bwana.
Na Biblia iko wazi inasema kwamba Mungu huwa analiangalia neno lake apate kulitimiza. Lile neno ambalo unalo la Mungu litatimia. Kama alitotimia Jumapili hii, litatimia hata Jumapili ijayo. Ni neno la Bwana, haliendi chini. Abrahamu na Sara walipaswa kukaa kimya, wawe na sababu ya kumlaumu Mungu, mbona ulituambia na sasa mpaka tumeondoka hatuna mtoto. Wakazaa mtoto. Sasa afukuzwe, afukuzwe, afukuzwe. Haya, Abrahamu akaenda akamuomba Mungu kwa ajili ya yule mtoto. Mungu akamwambia Abrahamu, msikie Sara. Ndipo Abrahamu anamfukuza Ishmael, anamfukuza na Hajiri kutoka katika nyumba yake. Na Biblia katika kitabu cha Wagalatia inathibitisha kwamba mtoto wa yule asiyekuwa muungwana hana urithi kwa Ibrahimu. Anayerithi ni mtoto wa ahadi tu. Asiyekuwa mtoto wa ahadi aondoke, hana urithi wa haya mambo ya kiroho. Hivi vitu ni vitu vya kiroho ambavyo Mungu amemsemesha Abrahamu. Vinahitaji watu ambao watakuwa na afya ya kiroho. Sasa Ishmaeli ambaye kwenye somo letu tunamuita alikuwa ni matunda ya mwili yaliyosababishwa na kuto kuzielewa vizuri njia ya Mungu. Ishmaeli tunamtafsiri ni matunda au matokeo ya kimwili yanayosababishwa na kuto kuzielewa vizuri njia za Mungu. Na hii ndio changamoto kubwa ya Wakristo wote leo. Hii hapa. Kaenda kwa madhabahu, Mungu akasema neno na nitafanya hivi. Hakika yangu nitafanya. Mwaka ukiisha, mwaka wa pili ukiisha, mwaka wa tatu ukiisha, mchungaji hana upako. Mwaka wa nne ukiisha, hii madhabahu. Mwaka wa tano ukiisha, inawezekana mchungaji ama alikuwa na ndo kwa kuwa nilikuwa naingia natoa sana kipindi kile, ndio maana ninaambia vile. Mpendo, akisema mzee wa siku amesema. Acha kuingiza mawazo yako. Sasa umehama madhabahu ambayo ulipewa neno. Mungu kama hivi umekuja hapa, Mungu ametamka neno lake hapa, nitafanya. Sikae hapo hapo ambapo Mungu alisemea. Umeondoka, huyo umekuwa madhabahu Morogoro, huyo Kigoma, huyo Afrika Kusini. Haya, Mungu anakuwa anakuona tu. Huyu bana sasa siku ikija ya portion yako anasema yuko wapi? Hayupo Asafu hapa. Yuko wapi? Hayupo fulani hapa. Basi tumuone huko kama atapata. Kaa pale ambapo Bwana amesema, acha kuingiza mawazo yako. Wanadamu wengi watu tunamuona Mungu amechelewa kwa sababu sisi tunaishi ndani ya wakati, lakini Mungu haishi ndani ya wakati. Kwake hakuna kuwahi wala hakuna kuchelewa. Wewe ndio unaona Mungu anawahi, wewe ndio unaona labda Mungu anachelewa. Mungu hajachelewa, alishakuapia, ameshasema atafanya. Lakini ukiyaleta matokeo matunda ya mwili yanayosababishwa na kuto kuzielewa vizuri njia za Mungu, Mungu hatafanya anachotaka kufanya kwa wewe. Mungu anamwambia toa Ishmaeli. Kila Ishmaeli kwenye maisha yako anapaswa kuondoka sasa. Kila Lutu kwenye maisha yako anapaswa kuondoka sasa. Na kila Tera ambaye ameang'ang'ania maisha yako anapaswa kufa kuanzia sasa. Wewe ni wa Mungu, umeitwa na Mungu, una kusudi la Mungu, kuna mahala ambapo Mungu anataka uende. Lakini hii roho ya Tera, roho ya Ishmaeli na roho ya Lutu imekung'ang'ania, inakuchelewesha kufika kwenye hatima. Hizo roho leo ziondoke kwa jina la Yesu. Mungu anamwambia wewe huyu atoke. Kwa sababu kama tukija kwenye habari za kurithi ama mambo tunakwenda tunapeana. Wewe ukimaliza kukimbia mbio unampa Isaka kijiti. Ukiwa na Isaka, ukiwa na Ishmaeli unampa nani kijiti? Ibrahim. Huu ujinga huu. Huu ujinga siutaki. Najua ni mtoto wako wa kimwili, ni matunda yako ya kimwili, lakini mimi ninamtaka mtoto ambaye anazaliwa kwa mwili na kwa roho. Isaka ndio anabakia hapa, ndiye utakayemwachia kijiti. Lilikuwa jambo gumu gumu mno kwa Ibrahim. Hili una katoto kauzeeni ambako unakuwa na katuma. Nyie watoto, nyie akina mama, nyie na akina baba mnajua. Watumishi mkatoto, kuna nyakati ambapo unaona katoto fulani kanavyokuwa kazuri mno. Hasa katoto kuja kuzaa na miaka 50, baba una miaka 50, mama ana miaka 39, 40. Ndio unapata katoto kamoja kanavolelewa ko. Yaani kakilia huko, mama alikuwa anakula anaacha chakula, anakimbia mbio. Nini? We mama, si ameanguka tu hapo. Sasa kaka Ishmaeli kameshalelewa hivyo kwa Abrahamu. Abrahamu anaona kwamba nimeanza kuwa na kijana na mimi nimekuwa mtu. Yaani matumaini yote ya Abrahamu, akili yote ya Abrahamu ilikuwa anaona ahadi za Mungu zipo ndani ya Ishmaeli.
Mungu alichokuwa anaona sio hicho. Mungu anaona kwamba atakayekurithi sio huyu, ni yule ambaye mimi ninamjua, mimi Mungu ninamjua, ndiye ninamtaka arithi huyu, aende huyu. Isaka anakuja, mwisho wa siku Ishmaeli anafukuzwa. Tunayo matokeo mengi, tunayo matunda mengi kwa sababu ya kuto kuzielewa vizuri njia za Mungu. Kama hujazielewa vizuri njia za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, nauliza hivi Mungu, hichi ulichonisemesha kikoje? Njia zake ni zipi? Mimi nifanye hivi au nisifanye? Lakini mara nyingi inafika mahala wanadamu tunaamua, tunachagua kufanya vya kwetu. Kwenye neno la Mungu tunaingiza na mawazo yetu. Mungu ashaniambia itakuwa hivi na hivi na hivi. Nadhani huu ndio wakati wenyewe. Labda nitoe mfano tu. Mdada mmoja amekuja kwa kuombewa. Ameombewa na maziko, ameombewa na bukuku. Mungu anamwambia utapata mume. Shida yako sikuolewa. Mungu anakuletea mume. Masaa mawili baadaye amekuja waje wanaume wawili. Mmoja driver taxi na mwingine wa mkokoteni. Mungu amejibu kwa yupi? Eti madada. Hakuna cha mtihani, usiniambie hivyo. Mwenyewe mnajua majibu kwamba Mungu amejibu kwa yupi hapo. Jamani, huyu anafanya kazi benki. Huyu mwingine driver boda boda. Alafu ndo Bukuku ameshakwambia Mungu, hichi ninachokwambia neno la Mungu, amini mwana wa Mungu. Leo Mungu anajibu majibu yako. Alafu wanakuja wawili, masaa mawili. Huyu mimi profile yangu mimi natumika benki. Mimi ni manager wa benki fulani. Mwingine anasema mimi kazi yangu mama boda boda. Uona huo muda wakaenda kumuuliza Mungu kwamba ni yupi yule niwekee hapa. Amen. Amen. Hivyo ndo vizuri. Roho itasema. Na siku zote roho ikisema inakuleta hapa. Roho ikisema inakuleta kwenye sayansi, inakuleta kwenye biology, inakuleta kwenye akili. Kwa sababu mwili wako kuna vitu ambavyo unavitaka. Na yale maombi vile mzee alivyokuwa naomba yule mzee nilikuwa nasikia ule upako ule. Na nikamsikia, na wakati mwingine unaona unakuwa unakumbuka akasema nauleta wewe aliyofungwa hivi na hivi Mungu akuone. Akasema hata huyu aliyekokotwa na yale maombi ya nguvu ni huyu wa benki huyu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, upaswi kufanya haraka kuingiza mawazo yako. Yamekuja ya hivyo, rudi nyuma. Rudi nyuma. Nenda kamuulize Mungu, ni yupi kati ya hawa? Hivi huyu ndiye kweli Mungu uliyenipa, huyu kweli ndiye yule uliyemkusudia mimi niwe naye? Hatuulizagi kwenye kuoa, hatuulizagi kwenye kuolewa, hatuulizagi. Na mtu akienda kuomba anaomba hivi, Mungu naomba unisaidie, unisaidie, lakini huko ameshamuona fulani, ameshamuona Kamwe usiingize mawazo yako, hata neno moja la wazo lako kwenye neno la Mungu. Ruhusu Mungu afanye. Matokeo yake huwa ni mabaya. Mnasikia nikwambie, labda mwezi kujua katika mwili kama Israeli leo wana struggle kwa sababu ya Ishmael. Huko kwa Mashariki ya Kati vita haishi ni kwa sababu ya Ishmael huyu. Watauana, na Mungu alivyo mwaminifu. Ukiyakoroga mwenyewe, yale uliyoyakoroga yatageuka kukushambulia, lakini Mungu atakuwa tu na wewe. Kwani Mungu aliondoka kwa Waisraeli? Mpaka leo si mnamuita Mungu wa Israeli? Hawa Waisraeli ambao mnasema Mungu ni wa kwao, ndio kila asubuhi wanapigwa na Wapalestina, wanapigwa na Waarabu. Na kwa nini hii vita walileta wao wenyewe? Walitaka wao wenyewe kupitia nani? Mama yao na baba yao waliyetafsiri vibaya njia za Mungu. Matokeo yake ni mabaya mno kuzitafsiri vibaya njia za Mungu. Kama Mungu amekusemesha jambo hujalielewa, rudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu, muulize Mungu, Mungu, hivi ni aje hapa? Sitaki niingize wazo langu katika hili. Sitaki. Mimi namkubali sana Paulo. Alipokuwa anahubiri Mashariki ya Kati, anahubiri katika safari ya kwanza ya Injili akamaliza. Anapiga safari ya pili ya Injili, malaika anamwambia stop. Usinene neno. Hebu ona. Yesu amekuita ukahubiri Injili. Alafu sasa unahubiri Injili kwenye mji fulani. Anakwambia usinene neno lolote katika nchi hii. Usinene neno lolote hapa. Ni Mungu anayesema, ni pepo. Wewe utasemaje? Wito wangu ni wa kuhubiri Injili na sasa ninahubiri. Juzi nimefanya na sasa hapa nimesimama nahubiri mimi maziki, unaona watu Hivi tena hii sauti ninayoisikia ya kuniambia niache kuhubiri Injili, wewe unaweza kuwahi kuelewa kwamba ni Mungu anasema usisemi tena neno hapa? Na Paulo alipoambiwa useme neno hapa, akachukua zipu akashona rap, akaenda kulala. Anamuomba Mungu, ndiye Mungu anamwambia usiku, anaona mtu wa Makedonia anamuita Paulo, njoo huku kwetu utusaidie. Wapendwa, kwenye kazi ya Mungu tunahitaji sana kumsikia Mungu na si watu. Kama Paulo angeendelea kukaa pale, Makedonia ilikuwa inaharibika na Paulo inawezekana angekufa pale. Angeng'ang'ania kuhubiri Injili, unaweza ukafa hapo. Kwa hiyo Mungu anasema acha kuhubiri Injili. Injili si ya kwake, kazi si ya kwake. Kama amesema acha kuhubiri hapa, acha, njoo muulize Mungu, atakwambia cha kufanya. Sasa nimesema usihubiri hapa, nenda Mtwara saa hii. Ndo Paulo anamuona mtu wa Makedonia usiku, anamuita njoo kutusaidia. Asubuhi yake Paulo na wenzie wanakwenda Ulaya, wanaanza kwenda kuhubiri Injili Ulaya. Ndio unasikia ametokea Filipi, wakina nini, mpaka amefungwa gerezani. Na Mungu wa Paulo alionekana kule Filipi, kwa sababu Mungu alipomwambia Paulo alitii na wakaondoka wakaenda. Mara nyingi sisi tunaingiza kama wewe au hata mimi ndo napiga fire sehemu fulani, afu unashangaa Mungu anakuambia Asafu, sasa naona acha hapa kazi. Nikirudi nyuma naanza kujua hivi, huyo kweli ni Mungu si ibilisi huyu? Na inawezekana naanza kwenda kukemea. Ninakulahani kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu nakemea hiyo sauti. Hiyo sauti ya kunizuia kufanya kazi ya Mungu. Wewe kazi ya Mungu ya kwako, Mungu amesema acha, acha. Kwa Sara alikuwa hana sababu yoyote ya kuleta kitu juu ya neno la Mungu la kwamba nitawapa uzao. Hatuhitaji kuona jiografia inasema, sayansi inasema, sijui biology inasema, kanuni zinasema. Hizo kanuni ni za kwenu, lakini kanuni za kiungu ni kwamba akisema neno lazima alitimize. Unayo sauti ya Mungu. Na kama uliingiza mawazo yako kwenye hiyo sauti ya Mungu, Mungu akusaidie leo Ishmaeli naye aondoke kwenye hiyo sauti ya Mungu. Yabakie yenyewe tu, yabakie yenyewe tu mwana wa Mungu. Yaani hutakufa, ninakwambia hutakufa. Na Mungu wako atakuonekania. Makosa manne. Jambo la tano ndio linanipa sasa mimi kusaluti kwa Abraham. Hii ndio mitihani ya imani. Hii sasa ndio mitihani ya imani. Ana makosa manne ambayo tumeona ameondoka na Tera. Ameacha nchi lakini ameondoka na Tera, ameondoka na Lutu, amemzaa Ishmaeli. Ni makosa haya kwenye wito wake. Kama vile na wewe unaweza kuwa na haya makosa kwenye wito wako. Lakini jambo la mwisho, Abrahamu haitwi baba wa imani for granted. It's okay, it's okay tu. No. Kama ni baba wa imani mpendwa, kuna watu wengine ukivaa kiatu chake kitakupwelepweta tu. Ukivaa nguo yake hata kama ni mwembamba kama mimi, na wewe ni mnene kama maziko ama kama bukuku, hiyo nguo itakuwa nene kwako tu. Tucheze tunavyojua Abrahamu ni mtu wa kukimbia mno. Utasoma maandiko utamjua Abrahamu ni wa namna gani kwa imani. Sasa amebakia na nani sasa? Ameachana na Tera, ameachana na Lutu, Ishmaeli ameondoka, amebakia na nani? Akalala usiku. Mzee anakuja, ona ndo muone wito ulivyo. Anakuja usiku anamwambia Abrahamu, naomba sasa nitolee Isaka akaka ambako unakapenda, akaka ambako nilikuahidi. Sikiliza, ndio lugha ambayo Mungu anaenda nayo, kwa sababu aliyemwahidi Isaka ni nani? Mwenye ahadi ya kuzaa mtoto ni Mungu, kwamba utazaa mtoto Isaka, sawa. Kwa hiyo Abrahamu anajua nitamzaa mtoto na nimempata sasa. Mungu anakuja kwa yule yule mwana wa pekee, tumaini langu lote, ahadi ambayo Mungu aliniahidi. Mungu anasema namtaka huyo. Wala na theolojia anasemaga Abrahamu kama angemwambia Sara, mimi nadhani angeungiwa hata kawa vizuri mapema tu aondoke. Sasa mwanamke amepata katoto kake namna ile, afu mwambie baba amesema tukapeleke kwa madhabahu. Ilikuwa ni kimbebe. Yaani ile nyumba ingekuwa ya moto, sijui ungewakaje ule moto. Kitu ninachokishangaa sana, ndio maana nasema nikifika kwenye hii pointi ya tano, ninamheshimu sana Abrahamu na Sauli na saluti kwake kwamba huyu ni mtu na nusu. Na haya yamewekwa ili atusaidie kujifunza tumuelewe Mungu anasema nini na sisi. Abrahamu akasikia sauti, mtolee Isaka. Huyu Isaka ndio umeniambia nimtoe. Haya.
Abrahamu akaondoka. Sura Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza ndo kuna hizo habari ambazo tunakuwa tunazisema. Abrahamu akaondoka, akaenda naye, akabeba kuni, akabeba moto, akabeba kisu, wanakwenda. Mzigo akatwisha, wanakwenda na Isaka na punda na watumishi wengine. Wanakwenda, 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 wanakwenda. Wako njiani, dogo akamuuliza, baba, mimi naona kila kitu kiko hapa. Sasa tuko tunakwenda kufanya ibada, sadaka iko wapi? Kondoo wa dhabihu yuko wapi? Abrahamu anajibu, ni wewe mwenyewe. Eti? Ha? Kwani Bwana alikuwa ameomba, amesema kondoo ni nani? Kwa nini usimwambie kwamba kondoo ni yeye? Ha? Wapendwa, sikiliza. Sikiliza, nimesema hivi, Abrahamu ni mtu na nusu. Kama tukisema habari za imani, unajua mtu wa imani huwa anaiona kesho kutwa leo. Mtu wa imani. Na utasoma kwenye Biblia, tutasoma hapa kwamba mtu wa imani ni mtu ambaye anaishi, siku zote tunasema ni kama akili zimo, lakini kama azimo. Tuliwahi kusema kwa habari ya masuala ya Elia. Elia anaita moto, lakini anawaambia watu, choteni maji mapipa 4, mwageni kwenye madhabahu, mwageni kwenye mfereji, mwageni hapo kwenye kuni, nendeni tena jazeni mapipa 4, jazeni hapo. Zile kuni zote zinaelea, alafu ndo aite moto. Hivi moto gani unaweza kuwasha kwenye maji? Imani inapofanya vitu ni kama kuchanganyikiwa katika hali ya kawaida. Sasa kama tunawasema hao watu wenye kutuonyesha imani, Mungu anataka kutufundisha namna ya kuishi imani sisi watu wa Mungu. Haijalishi leo umekuwa huna kitu, amini kwamba nina hicho kitu kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwangu. Abrahamu anamwambia dogo kwamba Mungu atajipatia. Sio utani, sio uongo, aliamini kwamba Mungu atajipatia. Naomba nisome saa Mwanzo ili niyafafanue haya mambo vizuri. Sura ya 22 na mstari wa 5. Tuanze kuiona sasa imani ya Ibrahimu. Nitaangalia pia na kwenye Kiingereza muone hiki ninachokisema kama ndio kiko sahihi. Anasema hivi mstari wa 5. Abrahamu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Hii lugha kwa lugha ya Kiswahili inaonyesha walikuwa wanarudi mmoja, wanarudi wawili. Kwa Kiingereza wana ile neno we will, we will. Yes, ndivyo Janet. Tutarudi. Okay. We will come back. Hivi huyu Abrahamu unamuona zinamtosha? Ni wewe ulisikia sauti ya Mungu kwamba unamtoa Isaka. Na sasa ndio unapanda kwenda kwa mlima kutoa, kuchinja Isaka. Sio kwenda unakwenda kumtoa. Eti Mungu sio vile mnavyoletaga watoto wabarikiwe madhabahuni. Mungu huyu hapa nimemleta, ninamchinja. Anakufa. Alafu unawaambia kwamba mimi na huyu ambaye ninakwenda kumchinja tutarudi. Wewe unaona nini? Ndio maana nikasema kuna viato vya watu kithubutu kuvaa vita kupwelepweta. Na hiki ndicho ambacho Mungu analitaka kanisa lake liishi, imani ya namna hii. Kwamba unapoambiwa ni Mungu kasema, amini hata kama hakuna dalili zozote za kwamba kitafanyika. Amini kwamba Mungu amesema na asemagi uongo. Mimi na mtoto tutarudi. Mtarudi kweli Abrahamu? Kama mimi ningekuwa najua na niko na Abrahamu ningemuuliza, mtarudi? Wewe unaniambia kwamba unakwenda kumtoa mtoto, mtarudije? Eti mimi na kijana tunakwenda kuabudu. Wapendwa, ibada ni nzuri. Tunakwenda kufanya ibada na kwa ngoja niseme hiki ninachokifikiria. Kwamba tukifanya ibada, yule Mungu tutakayekuwa tukimwabudu katika ibada, tutakapoanza kuonyesha nia ya ibada, ataleta majibu ya kile alichokitaka apewe, yeye atajipatia hicho kitu.
Na sisi baada ya kumwabudu tutarudi tena hapa tukiwa salama. Na? Yes. Mimi na huyu tutarudi. Na kwa nini Abrahamu anasema mimi na huyu tutarudi? Abrahamu alishaambiwa na Mungu kwamba uzao wako unatokana na huyu. Kwa hiyo kama Mungu akimuondosha huyu, ina maana Mungu atakuwa amesema uongo. Ameshajifunza kwa makosa aliyoyafanya huku, na sasa imefika mahala anamwamini Mungu kwa kiwango cha lami. Anasema no, hapa Mungu amesema, alisema kwa Isaka uzao wangu Mungu alisema kwa Isaka uzao wangu utaitwa. Alafu anamtaka Isaka. Huyu Mungu au Isaka. Mimi natii, tutajua. Tunakwenda na tunarudi. Kwa sababu ahadi ya uzao wangu ipo kwa Isaka, sio kwa Ishmaeli. Ahadi ya baraka yangu ipo, yaani kila alichokisema Mungu ni kupitia Isaka. Na mimi ninaamini Isaka hafi kule, nampeleka Isaka. Angekuwa mdengereko wa leo, mua wa leo ndio nilikuwa namwambia Mungu enough is enough. Haya tena unaniambia, wewe Mungu vipi wewe? Ni afadhali nikukose wewe nibaki na mwanangu. Lakini Abrahamu anasema tutakwenda na tutarudi. Waebrania, huyu Mungu na maajabu. Sura ile ya 11. Ujifunze kitu, umuone Ibrahimu alivyokuwa anasema vitu vya imani katika hiyo Waebrania. Tusome mstari wa 17, wa 18, wa 19. Ndio maana nasema Ibrahimu ni mtu na nusu. 17, 11 Ibrania, mstari wa 17, wa 18 na 19. Ninasoma: kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye alipokea hizo ahadi, alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa wake wa pekee. Ona anavyoandika, hana mwingine, Isaka. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Na Isaka ndo anatakiwa atolewe, na maana uzao wako ndio unaishia hapo. Sikiliza sasa. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko. Kwa mfano, zama hizi hakuna imani ya ufufuo. Zama hizi hakuna imani ya kusema watu watakufa watafufuliwa. Sasa ona hii imani ya Ibrahimu inavyokwenda. Kwamba Ibrahimu alisema kwa kuwa Mungu amesema na aliniahidi katika uzao wangu, katika Isaka uzao wangu utaitwa, na amenipa Isaka mwana wa pekee, na mimi nina Isaka sasa, na Mungu huyu amemtaka Isaka tena, ninampa Mungu. Alafu ninajua kama Isaka akifa Mungu atamrejesha, kwa sababu ana ahadi, ana ahadi ya Mungu. Naomba muulize jirani yako, una ahadi ya Mungu? Naomba muulize tu, wewe unayo ahadi ya Mungu? Sasa kama ana ahadi ya Mungu, mashaka, kama una ahadi ya Mungu, mashaka yako yako wapi? Mpendwa, kama kweli una ahadi ya Mungu, hayo mashaka ulionayo wewe yanatoka wapi? Mungu hatufundishi hivi vitu bure. Anatufundisha hivi vitu ili kwamba viingie humu, vikae hapa, vitufanye sisi kupiga hatua sana, twende mbele. Kwamba katika Isaka uzao wangu utaitwa. Na Mungu yule yule aliyesema hivyo ameamua kumchukua Isaka eti nikamchinjie. Mimi ninampa Isaka huyo huyo amtakaye, sibadilishi. Kwamba ni sasa Mungu kwa kweli alitaka Isaka, ngoja ningekupa basi hata kondoo. Nampeleka Isaka yule yule. Lakini ninaamini kwa kuwa ipo ahadi ya Mungu kwamba katika Isaka uzao wangu utaitwa, Mungu atamfufua. Neno la huyu mzee wa siku haliendi chini. Maneno ya wanadamu ndio yanakwenda chini na yanakufa. Neno la Bwana linasimama imara. Ndio maana mwimbaji wa Zaburi anasema, Bwana, neno lako limesimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wa Mungu upo kizazi hata kizazi. Unayo ahadi. Mashaka yako nini mwana wa Mungu? Unayo ahadi. Unalo neno la Bwana, mashaka yako nini?
Mungu amechelewa. Anachelewaje? Wewe hivi jamani, hivi haya yanatufundisha na sisi ambao tumekuwa tukisita sita tuanze kuona kwamba kwa neno la Bwana hakuna haja ya kusita. Kama Mungu amesema na wewe jambo, fanya. Acha kuhesabu maisha ni magumu, acha kuhesabu kuna kufa, acha kuhesabu kuna hiki. Mungu ambaye amekusemesha hilo atakuonekania. Mungu Isaka anasema, Ibrahimu anasema, ninaamini huyu mzee atamfufua nikampata tena. Kwa mfano, ni maneno makubwa sana, ni maneno mazito sana ya imani. Hujawahi kina Lazaro walikufa wakafufuliwa ni miaka maelfu. Hujasikia fulani amekufa akafufuliwa. Lakini wewe ndio unaamini, umekuwa wa kwanza kusema kuna kufa na kufufuka. Ibrahim. Sasa akiwa na imani hiyo ndio Ibrahimu anakwenda na mtoto. Imani ya Ibrahimu haikomi. Mwenye imani, imani yake haikomi. Mwambie huyo aliyoko karibu na wewe kwamba mwenye imani, imani haikomi. Imani haina kikomo, mwambie huyo mtu. Imani zetu sisi zina vikomo, zina viwango. Kwa hapa nitaamini, nikiwa level hii nitaamini, nikija level hii, nikifika hii level hii, ninatia mashaka, ninahitaji msaada. Kuna watu wana ahadi kubwa za Mungu na inawezekana hapa mpo, lakini hamuishi imani, mmejaa mashaka, mmekoma kwenye ahadi za Mungu, mnaanza kutilia mashaka. Mungu akusaidie leo kwa neno ili upone. Unaanza kulitilia mashaka imani, unaanza kutilia mashaka neno. Bwana, wewe kama neno la baba, la mama, la mume, la mke, litilie mashaka, lakini neno la Mungu amini tu, fumba na macho, uwe kipofu tu. Abrahamu ndo anakwenda na kale ka kijana, imani yake haikomi. Bakini hapa, mimi na mtoto tutakwenda kule. Wakiwa wanakwenda, Bwana atajipatia, wanakwenda, nafika, namfunga mtoto kamba, anamweka juu ya madhabahu. Mungu hawakusemwa atajipatia, akajipatia dakika hizo hizo. Anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, ninajua usimtende neno lolote, usimtende neno lolote huyo mwanao. Ninajua hakika nakupenda. Soma ile sura ya 22 umuone Mungu anavyoziachilia ahadi zake kwa Abrahamu. Anasema sasa katika kukubariki nitakubariki. Unataka baraka za Mungu alafu una imani ambayo inakatika katika. Unamtaka Mungu akuinue alafu una imani ambayo inakatika katika. Unamtaka Mungu akuonekanie ambayo imani yako ni ya saa 2 kufika saa 6 huna imani. Mungu gani atakuonekania kwa namna hiyo? Mungu anataka uende naye mpaka kwenye madhabahu. Unapofikisha kwenye madhabahu ndipo ashuke aseme, nimeamini mwanangu unanipenda, nimeamini mwanangu unanijali, katika kufanya hili nitafanya. Ndio Mungu anamwambia Abraham, katika kukubariki nitakubariki, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tunaitwa wana wa Ibrahimu leo, tunaitwa wabarikiwa leo kwa sababu ya Isaka ambaye Ibrahimu alikuwa amempeleka kwa madhabahu. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akawazaa 12. Katika 12 akapatikana mtu anaitwa Yuda. Katika Yuda tumempata mtu akaitwa Daudi. Katika Daudi tukampata mtu anaitwa Nathani na Sulemani. Katika Nathani na Sulemani tukampata mtu anaitwa Mariamu na Yusufu. Katika Mariamu mwezi wa 6 wa mimba Elizabeth, malaika wa Bwana akaenda mji wa Nazareti kule akamwambia Mariamu kwamba umebarikiwa wewe, Bwana yu pamoja na wewe, umepata neema kuliko wanawake wote. Tazama utachukua mimba, tazama utachukua mimba, nawe utamzaa mwana, naye ataitwa jina lake hivi, huyo atakuwa mkuu, mwana wa aliye juu, na Mungu Baba atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa una mwisho. Ahadi, kwa sababu Isaka baba yake aliamini mpaka mwisho, hakuvunjika imani, hakubadilika. Alipofikia baada ya kusoma makosa aliyoyafanya, akagundua niliondoka na Tera nilikosea, niliondoka na Lutu nikakosea, nikamkusanya Ishmaeli nikakosea. Hapa sikosei tena kwa sauti ya Bwana, sikosei tena kwa neno la Bwana. Akasema sasa ninampa Bwana na Bwana atajua anachokifanya. Isaka hakufa, Isaka aliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe kusema leo, ahadi ya Mungu aliyosema na wewe iwe amini na kweli kwa maisha yako. Asipatikane mtu yeyote wala nguvu yeyote ya kufifiza tena hiyo ahadi ambayo Mungu alikupa.
Na leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru huyo Tera ambaye ameshikilia maisha yako anakuchelewesha wewe kuifikia hiyo ahadi. Ninamwamuru huyo Lutu ambaye amesababisha, amekuwa kama nani za kifamilia, amekuwa mizigo na nira za ukoo zinazokukwamisha. Huyo Lutu naye akatike leo kwa jina la Yesu. Na hata huyo Ishmaeli ambaye ni matokeo ya mawazo yako uliyoingiza kwenye neno la Mungu, naye aondoke, naye aondoke ili wewe uweze kuwa huru. Na mwisho wa siku Mungu anataka ujitoe mwenyewe kwake. Wewe mwenyewe kwake, ujitoe mwenyewe kikamilifu kwake, na Bwana atakutumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii tunaona huu ndio siri ya utii wa Ibrahim alipoitwa. Hii ndio siri ya utii wa Ibrahim. Mungu anataka kukufundisha wewe na mimi kuwa watii kwa sauti na neno la Bwana. Jitahidi sana kuelewa sauti ya Bwana. Wakati Mungu anasema na wewe, watu pia wanasema na wewe. Wakati Mungu anasema na wewe, wewe mwenyewe unasema na wewe. Wakati Mungu anasema na wewe, shetani anasema na wewe. Kuwa makini, elewa sauti ya Mungu, mwana wa Mungu. Na kile ambacho Mungu anasema na wewe, ukishikilia hicho, usikidondoshi hicho. Ukifanya hivyo, utakuwa unaitwa mbarikiwa. Kama Ibrahimu alivyoitwa, ndivyo tulivyoitwa. Kama ilivyo Ibrahimu alivyotengwa, ndivyo na sisi tulivyotengwa. Kama Ibrahimu alivyokosea, ndivyo na sisi tunavyokosea. Lakini sasa kama Ibrahimu alivyopatia, tunalazimika na sisi kupatia, kujitoa wenyewe kikamilifu kwa Bwana. Hizi doubting za kudoubt kuhusu habari za utumishi wa Mungu, mimi mbona, mimi mbona, inakuwa tu mimi, inakuwa kila kitu mimi, inakuwa unapata sana kakiburi kwa sababu Mungu watu wanataka utumike. Kakiburi na kenyewe kanakuja. Acha hiyo tabia. Jitoe kikamilifu kwa Mungu. Toa roho, toa mwili, toa nafsi kwa Mungu, na Mungu wako atakuonekania. Mungu atajitukuza kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame tuombe Mungu. Anza kuweka mawazo yako, angalia kwenye maisha yako ni maeneo gani ambayo unapita na imani yako, wapi imani yako imelegea, ni vipi ulivyoambatana. Kama kweli yupo Tera kwenye maisha yako, leo ni siku ya kumuua Tera kwenye maisha yako. Kama Lutu bado yupo kwenye maisha yako, leo ni siku ya kumfanya Lutu asiwe na nguvu tena kwenye maisha yako. Kama umemng'ang'ania Ishmaeli, leo ni siku ya kumwambia Ishmaeli naye aondoke. Na leo iwe siku ya kujitoa mwenyewe kikamilifu kwa Mungu. Tunapoanza kuimba, tunapoanza kujipeleka mbele za Mungu, peleka moyo wako mwenyewe kwa Mungu, jipeleke mwenyewe kwa madhabahu ya mbingu, ili huyu Mungu aweze kushughulika. Ni ngumu sana wewe kumwacha Tera. Ni ngumu sana wewe kumwacha Lutu. Ni ngumu sana kumwacha Ishmaeli, kwa sababu akili yako ndio iliona kwamba hii ndio njia sahihi ya kufikia ahadi ya Mungu. Lakini mwambie Mungu anaweza kufanya vyote na anaweza kuwaondoa hao wote. Lakini pia ni ngumu zaidi kujitoa wewe mwenyewe kwa Mungu. Ni ngumu sana kujitoa wewe mwenyewe kwa Mungu. Lakini yupo Mungu anayeweza kukuwezesha ukajitoa kwa Mungu na watu wakaona kwamba umejitoa kwa Mungu na mbingu zikaanza kukusifia. Mungu akajivunia wewe kwamba nina mtu wa kujivunia sehemu fulani. Karibu.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Yeah.
Wimbo huo kwa kumaanisha. Yatamke maneno hayo kwa kumaanisha.
Naposhindwa
Yupo Bwana ambaye anaweza akamsaidia yeyote aliyeshindwa. Upo mkono wa Mungu ambaye utaweza kuwasaidia wote ambao wameshindwa kuwaacha kina Tera na kina Lutu na kina Ishmaeli. Wale ambao wameshindwa kujitoa dhabihu, Mungu anawasaidia sasa.
Usiniache peke yangu, Mungu wangu, wewe ulisema naposhindwa nikuite.
Yeah. Yeah.
Hivi leo nakuita, nisikie.
Oho. Ehe. Yo.
Ulisema naposhindwa
Nikuite hivi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo
nakuita,
nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita. Asante Bwana, asante Mungu mwenye nguvu. Yo, usiende
mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu,
Yeah. Usiende mbali nami, usiniache
peke yangu,
Yo.
uniongoze.
Ulisema naposhindwa nisikuite. Hayo ni maneno ya Bwana. Mungu ndiye amesema pale unapokuwa unashindwa muite yeye. Muite Bwana, yuko tayari kusikia. Leo ni siku ya wewe kumuita Bwana katika mambo ambayo umeyaona yamekuwa magumu na mazito, kuwaacha kina Tera na kina Lutu, kuwaacha kina Ishmaeli. Ipo Bwana anayeweza kukusaidia kuacha. Yupo Bwana anaweza kukusaidia kuacha. Ni wewe kumuita Bwana, kumuita Bwana, kumuita Bwana. Muite Bwana leo, muite Bwana sasa, muite Bwana sasa. Oh. Yeah. Hallelujah. Ah. Yeah. Oh. Yeah. Hallelujah. Nisiwi hivi leo nakuita nisikie
Usiende mbali nami, ninaja na wewe.
mbali nami.
Hey Yesu, Mungu wangu wewe.
Amen. Amen.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu,
Yo. Yeah. Yeah. Hayo ni maneno ya mtu ambaye anamwamini Mungu ndiye anaweza kumsaidia.
uniongoze.
Unao nafasi ya kumwambia Mungu asiende mbali na wewe.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu,
Unao nafasi ya kumwambia Mungu asikuache. Kama atakuacha utapotea. Ukitembea peke yako utapotea. Mwili wako unasema, mawazo yako yanasema, watu wanasema, shetani anasema, kama Bwana akikuacha utapotea.
uniongoze.
Ni wewe ambaye unapaswa kumwambia Bwana.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu, uniongoze.
Yeah. Yes.
Kuomba, muombe Mungu, muombe Mungu, mwambie Bwana, mwambie Bwana jambo. Wewe ndio unayajua maisha yako, wewe ndio unaweza kuamua unataka maisha yako wapi. Mwambie Mungu chochote ambacho unakiona kwa habari ya neno la leo. Mwambie Mungu ni wapi ambako unahitaji msaada wake, ni kwenye engo gani ya maisha unakohitaji msaada. Mwambie huyu Bwana, mwambie mzee wa siku, yeye anaweza akatengeneza tena maisha yako. Hata kama ulikuwa unaona kuna ukame sasa kwenye maisha, Bwana anaweza akarutubisha huo ukame ukaondoka na akaleta upya. Yeah. Yeah. Oh, watoto wako Mungu ndio hawa, ndio hawa watu wako. Kanisa lako Bwana ndilo hili, watu wako Yesu ndio hawa, wale ambao uliwajua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, wale ambao uliwatakasa Bwana, wale ambao uliwaita kama ulivyomuita Ibrahimu, ndivyo ulivyomuita huyu mama, ndivyo ulivyomuita huyu baba, ndivyo ulivyomuita huyu binti na yule kijana Bwana. Lakini tumeondoka na akina Tera, tumeondoka na akina Lutu, tumeondoka na akina Ishmaeli. Katika wito wako tumeingiza mawazo yetu pale uliposema Bwana, tumetia mawazo yetu kwenye neno lako Bwana. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wako ili tuweze kuifikia hatima yetu, ili tuweze kufika kwenye kusudi ambalo Bwana umetukusudia. Tunakuhitaji wewe. Oh. Yeah. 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 Yes, yes, asante Bwana. Asante kwa kuwa ni Mungu. Ndio, ndio, wewe ni Mungu. Naomba nifuatishe kwa maneno haya. Naomba nifuatishe kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Wewe umesema na mimi kwa habari ya kuitwa na kutengwa kwa Ibrahimu, kama ambavyo ulivyomuita Ibrahimu na kumtenga Ibrahimu, vivyo hivyo ndivyo ambavyo umeniita mimi na kunitenga mimi. Ee Bwana, katika hatua hii ya wito, Ibrahimu aliondoka na Tera, aliondoka na Lutu. Yamkini ee Bwana, na mimi nimeambatana na Tera na Lutu. Leo ee Mungu, kwa makosa haya ya kuambatana na Tera na Lutu na hatimaye kumleta Ishmaeli kwenye neno lako, ninatubu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Ninatubu. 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 Ninauliza rehema zako Bwana, unisamehe. Lakini sasa ee Mungu, ninakuja mbele zako. Wewe unipaye nguvu, unipe nguvu sasa, sasa za kumuondoa Tera kwenye maisha yangu. Ninakata mahusiano yoyote na Tera, ninayavunja mahusiano yoyote na Tera. Ninamuondoa Lutu kwenye maisha yangu, ninamuondoa Lutu kwenye maisha yangu, na lile wazo langu ambalo ni Ishmaeli ninaliondoa. Bwana, ninaomba unipe nguvu ya kuondoa ile wazo langu kwenye neno lako, na zaidi ya yote nifundishe e Bwana kukupenda wewe, kukutii wewe, kujitoa kwako, kujitoa kwako, ili nikupendeze wewe, nikupendeze wewe. Kila nitakachokifanya, kila nitakalolifanya, nilifanye ili kukupendeza wewe na si kumpendeza mwanadamu yeyote. Baba, shauku yangu ni kutaka kukupendeza wewe. Nimelisikia neno lako kama Ibrahim alivyosimama Kwa imani akaamini kwamba yule Isaka ambaye wewe umeahidi na umesema katika Isaka uzao wake utaitwa, aliamini kwamba unaweza kumrejesha Isaka kwa namna nyingine yoyote ili neno lako litimie. Bwana, nisaidie kuishi maisha ya imani, kuishi imani hii, kwa sababu wewe Bwana umesema pasipo imani, pasipo imani, pasipo imani, pasipo imani haiwezekani kukupendeza. Ili nikupendeze, ninaitaka imani, ninahitaji imani. Nisaidie e Bwana, niwe mtu wa imani. Asante e Mungu kwa neno lako. Nimelipokea neno lako, nimeyapokea maonyo yako, nimepokea mausia yako. Unijalie kuyaishi mausia yako katika jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, umenipa neno hili kwa ajili ya watoto wako hawa na kwa ajili ya kanisa lako hili. Unayajua maisha yetu, unayajua maisha yangu, na unayajua maisha ya kila mmoja mmoja, Bwana uliyemuita. Hakika ni wewe ambaye umetuita. Hii ni hakika umetuita. Na kama umetuita, kuna makosa ambayo tumeyafanya ya kuondoka na Tera na Lutu, na hatimaye tukaleta mawazo yako ndani ya sauti yako, tukaleta mawazo yetu ndani ya sauti yako. Mungu, tumetubu kwa yote haya, na mimi ninatubu kwa ajili ya kila uovu na makosa ambayo tumeyafanya. Sasa Mungu, tusaidie tuishi kama watu wako, tuishi kama watu walioitwa, tuishi kama watu waliotengwa. Unataka kututenga na Tera, unataka kututenga na Lutu, unataka kututenga na Ishmaeli. Neno lako liwe amin na kweli kwetu kwamba Lutu anaondoka, Tera anaondoka, Ishmaeli anaondoka kwenye maisha yetu. Na zaidi, e Mungu, tufundishe kujitoa, tujitoe wenyewe. Kila mmoja mmoja wetu ajitoe mwenyewe kwako. Asante kwa sababu neno hili umelisema kwa watoto wako, umelisema ndani yangu, umelisema na watoto wako, kila mmoja amesikia. Mpe kila mmoja uwezo wa kutafakari neno na aishi neno lako, kwa sababu ndilo njia pekee, ndio ufunguo wa kumtoa mahala alipo na kufika kwenye hatima ambayo Mungu ulimkusudia. Abrahamu alipofanya hivi, ulisema wala hukusita, ukamwambia kwa kuwa umefanya hili, huku niuzuilia mtoto wako, mwana wako wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na uzao wako nitauzidisha, na katika wewe Ibrahimu jamaa zote za dunia, mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Umfanye mmoja aliyoko hapa Bwana kuwa hivi, ili kupitia yeye wengine wakapokea baraka. Tufanye kuwa watu wa namna hii pale tutakapojitoa kikamilifu kwako. Ninakushukuru kwa sababu ninaamini kwamba wewe umesikia. Lakini zaidi ya yote Bwana, ninasimama kinyume na roho za visasi na malipizi. Pale ambapo watoto wako wanakwenda kuwadondosha kina Tera na kina Lutu na kina Ishmaeli, adui anaweza akaleta visasi na malipizi. Asimguse yeyote, asimguse yeyote. Visasi na malipizi visiwapate watoto wako. Neema yako na ulinzi wako uwe juu ya watoto wako, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukaa. Hilo ndio lilikuwa neno letu kwa siku ya leo, na nikushukuru kwa muda wako na kwa namna ambavyo umesikia. Ninaamini inawezekana kuna jambo ambalo umelipokea. Lile ambalo umeona ni lako, ondoka na hilo ukalifanyie kazi. Mungu alitumi neno lake bure, analituma neno kwa makusudi. Angalia maisha yako. Yale yaliyo magumu mshirikishe Mungu, atakusaidia na utaweza kuyashinda yale ambayo wewe ilikuwa ni vigumu kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki tunapoendelea. Karibu mzee wa zamu.